Leo Januari 22 mwaka 2025, shirika la ndege la Kenya Airways linasherehekea miaka 48 tangu kuanzishwa kwake Januari 22 mwaka 1977. Kenya Airways ilianzishwa baada ya kuvunjika kwa shirika la ndege la East African Airways, shirika ambalo lilikuwa mradi wa pamoja kati ya nchi za Afrika Mashariki kwa wakati huo ikiwa ni Kenya, Tanzania na Uganda. Sababu kubwa zilizopelekea kuvunjika kwa East African Airways zilitajwa kuwa ni pamoja na changamoto za kifedha na migogoro ya kisiasa kati ya nchi hizo, na hivyo kusitisha huduma zake Januari mwaka 1977. Baada ya kuvunjika kwa East African Airways, Kenya Airways ilianza safari zake za kwanza kutoka Nairobi kwenda Frankfurt na London ikitumia ndege mbili za aina ya Boeing 707-321. Baada ya kuanza rasmi huduma zake, Kenya Airways ilikumbana na changamoto kadhaa ikiwemo uchache wa ndege pamoja na ushindani kutoka katika mashirika makubwa na ya kimataifa kama vile British Airways na Air France ambayo yalikuwa na mifumo thabiti ya biashara na mtandao mpana wa huduma. Kwa sasa, shirika hili la Kenya Airways limezidi kuimarika na linafanya safari za ndege kwenda maeneo 45 katika nchi 33 duniani kote, zikiwemo safari za ndani 4 na 41 za kimataifa. Hivi sasa Kenya Airways inamiliki jumla za ndege 34 za kisasa zikiwemo ndege 9 aina za Boeing 787-8 Dreamliner, ndege 13 za Embraer E190, ndege 8 za Boeing 737-800, ndege mbili za Boeing 737-300 na ndege mbili za Boeing 737-800. Airways imefanikiwa kuwa shirika la kwanza la ndege kusini mwa jangwa la Sahara kupata cheti cha IATA Operational Safety Audit mwaka 2005 na pia kujiunga na SkyTeam Alliance mwaka 2010. Shirika hili limeendelea kutoa huduma bora na kuendelea kuwa alama ya maendeleo na limefanikiwa kupokea tuzo nyingi ikiwa ni pamoja na kutajwa kama shirika la ndege linaloongoza Afrika na World Travel Awards. Katika miaka hivi karibuni, Kenya Airways imeonyesha maendeleo makubwa kifedha, kwani Oktoba mwaka 2024 shirika hilo lilivunja rekodi kwa kuingiza faida ya shilingi ya Kenya bilioni 30 tofauti na ilivyokuwa katika nusu ya kwanza ya mwaka 2024 ambapo shirika hilo lilirekodi faida halisi ya shilingi ya Kenya milioni 513.